Ukarimu ni huduma ya Vodacom, ni zaidi ya vitu tulivyovizoea na ni kwa mara ya kwanza haija kutokea Tanzania kwenye mtandao wote wa simu huwa na huduma kama hii. Na hii tumeangalia sana kwa kupata mawazo mbalimbali ya wateja na kuangalia hasa wanataka nini, tukawapa wanachokihitaji sana katika msimu wa mwezi wa Ramadhani. Hii tunaita ukarimu wa Vodacom, kwa maana Vodacom tumeamua kuonyesha kujali kwenye jamii. Inamaanisha tuta save iftar sehemu tofauti tofauti za kanda ya Pwani. Tutafuturisha maeneo tofauti tofauti, tutafanya huduma kwa wahitaji. Na pia kwenye ukarimu, kama ukarimu ni zaidi ya bando, si bando kama watu walilozoea. Hiyo inabidi nisisitize, kwa sababu mtu akiona ukarimu bando anafikiri ni bando, lakini ni zaidi ya bando, kwa sababu kwenye hii huduma watu wanaweza kupata, wanakumbushwa muda wa kwenda kuswali, wanakumbushwa maneno tofauti tofauti kutoka kwenye Quran, wanaweza kuunganishwa pamoja na familia zao kwa dakika za zaidi zaidi, tofauti na kitu chochote ambacho kimeshawahi kutokea kwenye mtandao wa simu. Tutagawa tende na maji kwa zaidi ya watu 5,000. Kwa mfano maji yatakuwa mengi yamegawanywa Tanzania kama vile milioni 3.6, na pia tutakuwa na tende kama tani 4 zimegawanywa nchi nzima. Na tumeweza kufanya hii pamoja na watu wa Afya Water, na pia BAKWATA wamekuwa watu wakubwa sana kwetu, wameweza kuliwezesha hili. Tunamshukuru sana Mufti wa Tanzania kwa kufanya jambo hili pamoja na sisi. Na kiukweli ukarimu ni zaidi ya bando, hicho ni waambia wa Tanzania. Lakini pia cha zaidi kwenye ukarimu ukiangalia ilivyo, saa Waislamu wanasubiri muda wa kufuturu, wanakuwa wanakumbushwa muda wa kuswali saa yoyote ile kwa msimu, na ni bure bure kabisa. Na namaanisha pia kwa usiku wakiwa wanasubiri kula daku pia wanaongea bure. Kwa hiyo ni vitu vingi tumevitoa. Kukumbushwa muda wa kuswali ni kitu cha muhimu sana. Na vitu hivyo tunavitoa kwa bure. Ni kitu ambacho nimeona ni cha msingi na hakijawahi kutokea kwenye mtandao wowote wa simu Tanzania. Jinsi ya kujiunga ni *149*01#. Unaenda kwenye chagua ofa mpya ukarimu. Kwa kweli ni ukarimu wa Vodacom. Hakuna mtu alishawahi kuwa mkarimu kama hivi. Nawatakia Tanzania na Waislamu wote kwa ujumla mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.